Tukiachana na taarifa hiyo, Wakenya huletwa pamoja kupitia ibada. Hii ndio kauli iliyotolewa mapema hii leo kwenye maombi ya kitaifa yaliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta aliyetangamana na viongozi mbalimbali kwa ibada hii maalum ya kumrudishia Maulana shukrani kwa amani iliyopo humu nchini. Hafla hii pia ilitumika kuliombea taifa kutokana na misukosuko mbalimbali inayokumbana nayo. Frank Otieno alihudhuria shughuli hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Uhuru Kenyatta akiongoza wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwenye maombi ya mwaka huu, wabunge wakijumuika kwenye uimbaji. Maombi yaliyowaleta pamoja waumini wa dini zote, viongozi wakiketi pamoja bila kuangalia mirengo ya siasa. Mabalozi wa mataifa mbalimbali hawakuachwa nyuma. Aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Kenya, Scott Gration, akiliombea taifa la Kenya kufanya maamuzi ya busara.
Personal and national integrity are critical prerequisites of doing the right things and of doing things right.
We pray for peace in our country. We pray for peace in our counties, oh God.
Almighty God, give us heaven powers, strength and unity so that we may fight terrorism as one united nation.
Cleanse us. Forgive us.
Naibu Rais William Ruto akiwataka wanasiasa wa upinzani kuongozwa na busara ya Mungu katika kuikosoa serikali.
Those entrusted with the leadership of the opposition must do so with responsibility, knowing very well that we are doing this for our country.
God has been, God is, and God will always be there for this country. Let's see an end to negative ethnicity. Let's see an end to hate speech. Let's see more of working together with communities to improve and to change their lives.
Oh, when he comes back, when he comes.
Maombi ya taifa ni mtindo ambao Rais Uhuru Kenyatta ameuendeleza baada ya mtangulizi wake Rais Emilio Mwai Kibaki kuuanzisha takriban miaka 12 iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta anapojiandaa kuongoza sherehe za madaraka mwaka huu Juni tarehe 1, amesema kwamba angependa kuona ushikamano kuendelezwa kwa mujibu wa mahubiri ambayo yalifanywa hapa katika hoteli ya Safari Park. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.